Mwanamke naye ni chombo ambacho sio tu cha starehe, lakini pia ni mwanamke ambaye unatakiwa ukae naye chini, mjenge maisha, kumuonyesha kwamba mimi nipo kwa ajili yako.
Mm. Okay.
Kuna mwanamke akili zinatofautiana.
Mm.
Kuna mwingine hata umkere, umuudhi, umgubudhi, umpige vibao, ukirudi jioni kutaka tendo na atakuwa radhi wa kufanya hilo tendo.
Na anakupatia kwa sababu tu amekuelewa, kwa sababu wewe ni mtu wake, au kwa sababu tu kwa sababu ya kumzingua.
Hapana. Sio kwa sababu wewe tu ni mtu wake au sio kwa sababu amekuridhia, lakini moyo wake umepokea yale ambayo wewe unayafanya. Ndo kuridhiana.
Mwanamke ukimkosea mchana au asubuhi, jioni hata akikupatia kweli kuna ute hapo.
Yaani kwamba mmekerana asubuhi, alafu jioni
Alafu jioni atakuwa na ule ute ute.
Kama ameachilia.
ana. Yaani si ndo, yaani wewe unavyofanya.
Mm.
Yaani kuna mwingine anakuja anajirudi anasema, labda mimi nilimkosea.
Okay.
Lakini haoni kama wewe ndo umekosea.
Ah, kuna mtu hapa kasemaje, mimi ukinikwaza asubuhi alafu jioni unataka unipande bro, akagoma kabisa juu kwa juu.
Huyo sasa ni ule mtu ambaye anaweka vitu moyoni.
Ehe.
Lakini pia anataka ndo, hapo ndo tunarudi kwamba ukimuingilia huyo ni kama umembaka.
Mm. Ehe.
Kwa sababu anakuwa hana tena ile, yani zile hisia zimepotea kwa sababu ana hasira na wewe.
Mm.
Ndio maana tunarudi kwenye mawazo ambazo zinaendana na homoni.
Mm.
Yaani ili homoni ya mwanamke ilete ule ute kwenye uke wake, ni lazima kwanza ianze kwenye akili.
Mm. Kwenye akili yake.